Tunakushukuru sana, lakini kongamano hili ni muhimu sana sana kwa wadau wa siasa na Watanzania kwa ujumla. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kama chama kiongozi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hizo kauli mbiu za haki, usawa na uwajibikaji tunazitekeleza kwa vitendo. Lakini kikubwa, na sisi tunaamini na tutakuwa mfano wa kuona kwamba tunakuwa na uchaguzi ulio huru na haki. Lakini lingine, uhuru wa vyombo vya habari kubwa kwa wanasiasa, vyama vya siasa na waandishi wa habari. Yote yatafanyika, kuwepo kwa demokrasia, kuwepo na usawa, kuwepo na haki, lakini kubwa Tanzania yetu. Tutatofautiana kwa itikadi na mtazamo, tutaandika kwa uhuru na kila kitu, lakini Tanzania kwanza.
Kwanza, vyombo vya habari kwa historia ya siasa za vyama vingi toka uchaguzi wa mwaka 1995 vina sifa chanya na vile vile vina sifa hasi ambazo zinapaswa kurekebishwa. Sifa chanya, tumeona baadhi ya vyombo vya habari vikitoa taarifa kwa uhakika, kwa ukweli. Mtakumbuka uchaguzi wa mwaka 1995 Zanzibar, chombo cha habari kilitoa taarifa ya matokeo ya ukweli. Wakati ule ilikuwa ni DTV walipomtangaza kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ndiye ambaye aliyeshinda ule uchaguzi, na wakatoa na takwimu. Lakini mwaka huo huo chombo kingine cha habari, wakati ule ITV ndio imeanza anza, wiki ya mwisho ya uchaguzi walitoa video za kuonyesha mauaji ya kimbari Rwanda, ili kuwaonyesha watu kwamba mkipigia upinzani mtasababisha nchi ingie kwenye vita. Kwa ni uchaguzi mmoja na ukawa na vyombo viwili vyote televisheni, kimoja kikiwa na uchanya kwa maana ya kutambua nafasi ya vyama ambavyo havipo madarakani, na kingine kikawa na uhasi ambacho kilijenga hofu kwa watu kwamba vyama vya upinzani vikichaguliwa tutakuwa kama Rwanda. Na imeendelea kuwa hivyo muda wote. Wakati najiandaa na hii panel, nilivyoandikiwa barua na MCT, niangalia takwimu za mwaka 2020 tu, namna gani ambavyo vyombo vya habari viliripoti kuhusu vyama na wagombea wa vyama, ambapo kwa mfano vyombo vya umma, vyombo vya habari vinavyoendeshwa na kodi za wananchi kama TBC, ZBC na magazeti kama Habari Leo na Daily News, katika uchaguzi wote asilimia 41 ya coverage ya uchaguzi waliripoti matukio ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na walitoa nafasi kwa vyama vya upinzani kwa asilimia 17 tu. 2010 chombo cha habari cha vyombo vya Mwananchi Communication vilionyesha mfano ambao haukuwa umeonyeshwa na chombo kingine chochote cha habari hapa Tanzania kwa mara ya kwanza toka uchaguzi wa mwaka 1995, ambapo walikuwa na tallying center yao, wakasambaza waandishi na wasaidizi wa waandishi kwenye vituo vya kupigia kura Tanzania nzima, na vikao vinatuma ripoti kwenye tallying center, na tukapata matokeo ambayo angalau unaweza kuyalinganisha kati ya matokeo ambayo yametangazwa na tume Na matokeo ambayo yametangazwa na Tallying Center ya vyombo vya habari vya gazeti la Mwananchi. Nadhani hili ni jambo ambalo tunaweza tukalitazama namna ya kulifanya kwenda mbele, hasa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na